Ah. Alright. Maridadi pozi tena pozi kabisa. Na kwa hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tunakuingilia moja kwa moja hadi upande wa Hong Kong, China. Hapa tunakuja kupata jitu kwa jina la Donnie Yen. Donnie Yen kwenye picha Ip Man Part 4 the Final. Asante sana. Na hii ni tribute, ndugu brother mpenzi mtazamaji, special thanks. Tumefikisha 1 million na views kwa hii video. Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hivyo hii video inafuata pale ndo tumefikisha 1 million views, inaelekea 2 million. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki kwa support na ambayo mnanipa, hakika mimi nashukuru zaidi. Asanteni sana. Ngoje tu muione pale venye sasa inakuja kuanza hii video ya Donnie Yen, yani Ip Man Part 4 the Final. Asanteni sana. Wako nyuma ya mic kama kawaida ni Top Rangin DJ Rangin Khan. Kwa hivyo hii video inakuja kuanza hivi.
I'm back. Alright. Asante sana. Donnie Yen, Scott Adkins. Moja kwa moja tunawapata hapa basi kwenye Horror Cinema. Mtazamaji, tunakuingilia moja kwa moja hadi kule upande wa San Francisco. Huu ni mwaka wa 1964. Na ni pahali na ambapo hapa basi bila shaka pale ni wakati Bruce Lee alikuwa ameanza kuvuma huku upande wa San Francisco, yani United States of America. Ni baada ya Bruce Lee kukuingilia huku upande wa United States of America na akaanza kuwafunza hapa basi ma Americans Chinese Kung Fu. Alikuwaga na mwalimu wake. Mwalimu wake alijulikana kama vile Ip Man na mwenyewe ndiye huyo. Jina lake la sinema hapa basi ama jina lake original ikiwa ni Donnie Yen. Naye Bruce Lee ako hapa basi Bruce Lee ameshafungua shule lake hapa basi upande wa San Francisco ili kufunza Chinese Kung Fu hapa Amerika. Lakini hebu tupate hapa basi bila shaka pale one month ago. Kabla Donnie Yen ambaye hapa basi bila shaka pale jina la sinema ni Ip Man ama ukipenda the Great Grand Master, kabla hajafika San Francisco alikuwaga hapa basi bila shaka pale kule upande wa Hong Kong. Asante sana. Na wakati mmoja aliweza kutembelea daktari mmoja kule upande wa Hong Kong, na hii sasa anakumbuka akiwa kule upande wa San Francisco venye ambavyo alimtembelea hapa basi bila shaka pale daktari, na daktari akamwambia pia yeye hapa basi ako na throat cancer. Wololo.
Siku ya leo nikakuja na umapenzi mwingi, nikasema ya kwamba ndakweti kademu ambako mimi nakapenda, mimi nitakapenda hadi dakika ya mwisho. Wewe kama nakupenda uzidi kuelewa, mimi nakupenda yangu yote, mimi Kana, mimi DJ Kana, mimi nakupenda na nitazidi kukupenda zaidi. Ala, asante sana wewe mahali popote ulipo, wewe ujue nakupenda na simzungumzii mwingine, nazungumzia Mwenyezi Mungu. Maridadi pozi saa tena zaidi.